Mtazamaji wa Hazina TV, karibu tena na ni mara nyingine tunakutana katika kipindi maalum ambapo hivi leo katika viwanja vya Julius Nyerere hapa jijini Dar es Salaam, eneo ambalo maonesho ya 48 ya kimataifa ya biashara yanafanyika. Niko naye hapa katika studio zetu za Hazina TV katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Biashara Dr. Godwill Wanga ambaye tuko naye hapa. Tutazungumza mawili matatu, ameona nini katika banda letu la Wizara ya Fedha hapa na shughuli nzima za usimamizi wa biashara ukoje katika nchi yetu. Yeye ni anasimamia Baraza la Biashara hili la Taifa, yani kwa Tanzania nzima yeye ndo msimamizi wa. Karibu sana katika kipindi chetu.
Nashukuru sana Bwana Ben.
Nashukuru na nimefurahi kukuona tena.
Asante sana. Nashukuru sana, mimi nafurahi kuona pia.
Najua tumefanya kazi wote pale Wizara ya Fedha, wakati huo Wizara ya Fedha na Mipango.
Ndio.
Umeingia katika banda hili, ni kitu gani umekiona?
Yes. Kwanza kabisa ni kuwapongeze sana kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya.
Asante sana.
Kwa kweli banda linavutia, linang'aa, limepambwa vizuri na limeonyesha huduma zote ambazo biashara zetu na uwekezaji unahitaji.
Asante sana. Asante sana.
Kwa hiyo kwa kweli nawapongeza sana kwa hilo, na nimeona kwa kweli kuna masuala ya mnaonyesha jinsi gani mnavyotoa mafunzo, mnaonyesha jinsi gani ambavyo mnasimamia uratibu kwa ujumla au taratibu mbalimbali kwa kutumia kanuni pamoja na sheria za fedha, lakini na sera ambazo nimeona vitabu, machapisho mbalimbali, vitabu vya bajeti, vitabu vya PPP. Nimevutiwa sana kwa kweli, kuna sheria mbalimbali pamoja na kanuni mbalimbali ambazo kwa namna moja au nyingine zinachochea ukuaji wa uchumi katika nchi yetu. Kwa hiyo the way mlivyojipanga na watu ambao mmewapanga, kwa kweli mimi nawapongeza sana Wizara ya Fedha kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya katika kukuza uchumi wa nchi yetu.
Umekuwa mwanafamilia wa Wizara ya Fedha kwa kipindi fulani.
Ndio.
Unaonaje majukumu ya wizara hasa tunaposimamia masuala ya uchumi kwa mtazamo wako kama mtaalamu?
Asante sana Bwana Beni. Kwa kweli Wizara ya Fedha ni kiungo kikubwa sana. Kwanza neno lenyewe tu fedha. Fedha ndiyo ambayo ndio chanzo cha ukuaji wa uchumi. Hakuna miradi inayoweza kufanyika wala biashara bila fedha. Kwa hiyo Wizara ya Fedha ni muhimu sana katika uchumi wowote. Lakini pia Wizara ya Fedha ndiyo inasimamia Benki Kuu, ndio pia inasimamia taasisi mbalimbali ambazo zinadhibiti swala zima la mfumuko wa bei. Mfumuko wa bei ni kitu ambacho huwa kinaathiri sana uchumi.
Ndiyo.
Lakini pia Wizara ya Fedha ndio inasimamia masuala yote ya kodi. Sasa kodi zinaweza zikawa kikwazo, lakini pia zinaweza zikawa ni kichocheo cha ukuaji wa uchumi, particularly pale ambako fedha zikichukuliwa kama kodi na zikawekezwa kwenye miundombinu, zikawekezwa kwenye maeneo ambayo yanachochea ukuaji wa uchumi. Swala hilo kwa kweli nawapongeza sana Wizara ya Fedha kwa sababu mmelifikia na mmekuwa mnajitahidi sana kufanya kazi hiyo vizuri, kuhakikisha fedha zinapelekwa mahali ambapo zinachochea uchumi. Kwa hiyo kwa ujumla niseme kwamba sera zenu pamoja na mambo yote ambayo mnayafanya kwa kweli yamekuwa yanachochea ukuaji wa uchumi, na ndio maana kuthibitisha hilo tunaona mapato ya kodi yanaongezeka, not only tu kwa serikali, kwa taasisi za serikali, but hata sekta binafsi.
Mifukoni kwa watu huko.
Wafanyabiashara wengi wanalipa kodi, na tumeona hata serikali inazidi kuchangia kwa kiasi kikubwa sana, yani ile michango ya taasisi za umma katika makusanyo mbalimbali na yenyewe yanaongezeka. Kwa ujumla ni jinsi ambavyo uchumi unaendelea kukua ni kielelezo kwamba sera zetu pamoja na sheria zetu na kanuni zetu ambazo Wizara ya Fedha inazisimamia zinafanya kazi nzuri, na hiyo niendelee kuwatia moyo kwamba endeleeni kufanya hiyo kazi njema kwa ajili ya maendeleo ya uchumi wetu pamoja na Watanzania kwa ujumla.
Bunge juzi limepitisha bajeti ya shilingi trilioni 49 na bilioni 350. Sasa tunakwenda huko sasa kukusanya hizi fedha na 70% hii inatakiwa zitoke ndani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mchango wa sekta ambayo unaiongoza, sekta ya biashara, unadhani inaweza kufanya nini ili sisi kama wizara tuweze kufikia Malengo ambayo tumekuwa tukiyafanya, na kwa kweli katika kipindi cha miaka mitatu minne hivi ukusanyaji wetu umefika zaidi ya 90%. Kwa kitu ambacho hakijawahi kutokea katika miaka ya nyuma chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwa kweli Bwana Beni, mimi kwanza kabisa nichukue fursa hii kumpongeza sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia ninapenda kumattribute na TNBC, maana ndio mwenyekiti wetu wa Baraza la Taifa la Biashara.
Safi kabisa.
Na kazi yetu kubwa ambayo Mheshimiwa mwenyekiti amekuwa akiichochea na akiisimamia kwa ujumla ni kwamba lazima tutengeneze mazingira mazuri ya biashara.
Ya kufanyia biashara. Sawa.
Yaani lazima tuwe na kitu tunakiita pro business environment. Tuwe na mazingira ambayo kweli yanasaidia ukuaji wa biashara, lakini pia kwa ujumla ukuaji wa uchumi.
Sahihi kabisa.
Na niseme kwamba kwa kweli ukiangalia mapato ya nchi yamekuwa yanaongezeka. Ni kwa nini? Kwa sababu kwanza tumezidi kuvutia biashara kufanyika ndani ya nchi, lakini biashara hizi zinazozidi kufanyika zimezidi kuchochea ukuaji wa uwekezaji katika nchi yetu.
Sawa.
Sasa zote hizo ni fedha ambazo zimekuwa zinaingia katika uchumi wetu, zinaingia zina subscribe kwenye GDP yetu. Kwa hiyo utaona kwamba uwekezaji unazidi kuongezeka, biashara zinazidi kuongezeka, mapato ya serikali yanazidi kuongezeka, lakini pia kwa ujumla utumiaji wa bidhaa ndani ya nchi yetu unazidi kuongezeka kwa maana ya imports pamoja na uzalishaji ndani.
Sawa.
Kwa hiyo kwa ujumla hii tunayosema kwamba uchumi wetu umefika middle income ni kitu ambacho tunazidi kukifurahia na kinazidi kuboresha maisha ya Watanzania kila siku. Kwa hiyo nina kila sababu kwa kweli ya kumpongeza sana mwenyekiti wetu wa TNBC Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri sana ambayo anaendelea kuifanyia nchi hii. Na utaona hata sasa hivi kwa ujumla uwekezaji unazidi kuongezeka katika kuhakikisha kwamba hizi natural resources tulizonazo na zenyewe zinafika mahali pa kutengenezwa bidhaa ndani ya nchi yetu, jamani, kwa maana ya kuongeza thamani badala ya kuzi-export katika raw form au kuzipeleka nje zikiwa hazijaongezewa thamani.
Chakatwa.
Hiyo kitu imezidi kuwa discouraged, na kutokana na hali hiyo tumeendelea sasa kuuza bidhaa zetu ambazo tumeziongezea thamani na zimekuwa zinatuletea fedha za kigeni. Iko kwenye madini, ziko kwenye bidhaa kutoka baharini, kwenye bidhaa kutoka wanyama wetu au mifugo yetu kwa ujumla, mazao yetu yote kwa ujumla. Inaonekana kwamba sera ya ongezeko la thamani katika rasilimali zetu inalipa, na yote hiyo inasimamiwa na rais wetu pamoja na mwenyekiti wa TNBC. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha miaka mitatu, Bwana Beni, niseme kwamba kwa kweli serikali na particularly Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana, na hata nyakati nyingi tumesikia anasema mtu yeyote asichezee uchumi.
Yeah.
Kwa nini anasema hivyo? Ni kwa sababu anajua uchumi ndio jibu la matatizo ya wananchi, na kiongozi yeyote na hususani Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tunamuona yeye toka alivyoingia madarakani amejitahidi sana kutatua matatizo ya wananchi, kutatua matatizo ya kiuchumi, kutatua matatizo ya kijamii kwa ujumla.
Naam.
Ndio unaona anasimamia zile 4 R's.
Ama haki ya.
Reform, reconciliation, resilience and rebuilding. Zote hizo kazi yake ni kuhakikisha kwamba uchumi wetu unazidi kuimarika, lakini uchumi tu usikuwe peke yake, lazima na wananchi na Watanzania nao wazidi kuboresha maisha yao. Kwa hiyo ndani ya miaka mitatu kuna kazi kubwa imefanyika, na naamini tena Watanzania tukimuongezea tena miaka mingine, awamu nyingine, atafanya kazi nzuri zaidi, na tunaamini kabisa atatuvusha na tutakuwa kwenye full middle income economy.
Maisha yao. Mambo makubwa sana kwa kweli. Wakati anaingia tu madarakani, kwa maana ya kuwa Mheshimiwa Rais, Rais Dr.
Yeah.
Samia alizungumza kitu kikubwa sana. Akatuelekeza sisi kama wizara kwamba hakikisheni kwamba mnakaa vizuri, mnaishi vizuri na wafanyabiashara. Na hii ni sekta ambayo wewe unaiongoza. Lakini pia katika banda hili wananchi wanaulizia zaidi jinsi wanavyoshirikishwa katika masuala ya uandaaji wa bajeti na kadhalika. Nakumbuka hili wewe umekuwa mstari wa mbele kabisa Kuratibu katika sekta hii ya biashara.
Ndio.
Wao wanasemaje kuhusu ushirikishwaji wa mipango ya serikali?
Kwa ujumla niseme niipongeze sana wizara kwa maana ya private sector imeshirikishwa sana, na kama unavyokumbuka Bwana Ben, sisi toka kwenye FYDP 3 ilivyoingia, sisi tuna TNBC na chapter kabisa, chapter 3 ya kuhakikisha kwamba inasimamia sekta binafsi iweze kushirikishwa vizuri katika masuala yote ya uchumi kwa ujumla.
Three. Yeah.
Kwa hiyo sekta binafsi kwa kweli imeshirikishwa na tumeona katika masuala yote ya kodi, masuala yote ya sera, masuala yote ya kanuni na sheria mbalimbali, sekta binafsi imekuwa ikihusishwa kupitia TNBC. Na tunaona kwamba wadau wote wa sekta binafsi, wale wa vyama vyote, zile PSO zote zina nafasi au zina kiti katika mkutano wa TNBC. Lakini kama vile haitoshi, pia Mheshimiwa Mwenyekiti kupitia katibu mkuu kiongozi ambaye ni mwenyekiti wa kamati tendaji ya TNBC alianzisha kikundi kazi cha fedha kuhakikisha kwamba wadau wa sekta ya fedha wanakutana na Wizara ya Fedha na wanaongea masuala yote ambayo yanahusiana na masuala ya fedha na uchumi kwa ujumla, na hicho kitu kimekuwa ni kinachagiza sana kushirikisha sekta binafsi katika masuala yote ya sera zinazogusa uchumi pamoja na kodi. Kwa hiyo kwa ujumla swala zima la budget, wadau wa sekta binafsi wameshirikishwa kwa sababu budget kabla haijapita kuna marekebisho mbalimbali na maboresho mbalimbali ya sheria na kanuni, na particularly ile Finance Act ya 2024. Kwa sekta binafsi wameshiriki kikamilifu katika ile task force, tax task force wameshirikishwa, lakini pia katika think tank pia Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri mwenyewe alikuwa ndio mwenyekiti, na lakini ile task force ile kuna kamishna wa sera pale pamoja na naibu katibu mkuu wameshiriki, na wadau wote wa sekta binafsi waliitwa na kuja kutoa maoni yao.
Yeah. Sasa.
Kwa hiyo naamini kabisa swala zima la ushirikishaji wa sekta binafsi kuhusu budget limefanikiwa sana sana sana, japo of course sio kila changamoto ambayo sekta binafsi imeileta kwenye zile think tank au kwenye
Ilifanyika kwa kiwango kikubwa. Imepita kama ilivyokuwa.
yes, yote hayo ni changamoto ambazo serikali imeahidi kwamba itaendelea kuzishughulikia kila mwaka.
Yeah.
Ni vigumu kuzishughulikia zote kwa mwaka mmoja, kwa sababu ukifanya hivyo ina maana utakosa mapato yote.
Ni kweli.
Lakini jinsi ambavyo tunazidi kujipanga, tunazidi awamu kwa awamu tutaboresha na mazingira ya biashara yatazidi kuwa mazuri zaidi.
Awamu kwa awamu, awamu kwa awamu. Nakushukuru sana. Labda kwa kumalizia, kuna jambo lolote unafikiri wananchi wanaweza kulisikia kutoka kwako? Kwa mfano, banda hili liko wazi kwa kila mtu, lakini pia sekta unayoisimamia ya biashara, una wito gani kwao?
Sekta ya biashara, mimi ni waombe tu kwamba wenzetu wa sekta binafsi tuendelee kufanya kazi yetu vizuri, tuendelee kukuza uchumi wa nchi yetu. Kila mtu mahali pake alipo, kwenye sekta aliyopo, afanye biashara, na akipata fedha zinazotokana na biashara awekeze zaidi, tuzidi kupata ajira na tuzidi kupanua wigo wa ulipaji kodi. Kodi ndiyo maendeleo yetu, na jinsi ambavyo tuna na kodi ni sehemu ya ukuaji wa uchumi wetu. Uchumi ukikua na kodi nayo inakuwa. Kwa hiyo mwisho wa yote tutajikuta nchi yetu imeendelea, lakini kila mmoja lazima awajibike, afanye kazi kwa bidii mahali alipo. Kwa hiyo sekta binafsi ni wahamasishe kuendelea kufanya kazi kwa bidii na muendelee kuhakikisha kwamba jinsi ambavyo mnachuma pia katika sehemu hiyo ya uchumi mnaochuma, basi tulipe kodi, na kodi hiyo itaendelea kutusaidia zaidi. Ina multiplier impact ya kodi ni kubwa, kwa sababu itaendelea kukuza uchumi, itaendelea kuleta kuwekeza kwenye miundombinu. Miundombinu itatusaidia zaidi kukuza uchumi wetu, na tutaendelea kuongezea thamani katika rasilimali zetu, na mwisho wa yote nchi yetu itaendelea na Watanzania wote wataendelea.
Naam, mtazamaji wa Hazina TV, huyu anayekamilisha au kuhitimisha majadiliano yetu mafupi ya siku ya leo ni katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Biashara, Ambalo baraza hili linasimamiwa na mwenye nchi mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumezungumza masuala mengi kama ulivyoyasikia, na tunakutakia usikilizaji mzuri wa vipindi vingine vinavyoendelea hapa katika viwanja vya Sabasaba, banda hili la Wizara ya Fedha. Mimi ni mwongozaji na mtayarishaji, naitwa Ben Mwaipaja, mkuu wa kitengo cha mawasiliano ya serikali, Wizara ya Fedha ya hapa Tanzania. Mpaka wakati mwingine, asante sana Dokta.
Asante sana Bwana Ben, nashukuru.
Asante sana Dokta. Asante sana Godwill.
Asante.
Asante sana.
Shukrani.
Nashukuru.